Masuala ya maji. Sasa hivi mkoa mpaka sasa hivi sisi tunakufa na kiu. Na maji hayapo mbali, Mitema tu hapo. Tatizo hatulielewi. Kwa hiyo ungewaulizia hao wanaoshughulika kwenye masuala ya maji, tunashindwa kunywa maji kivipi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna mambo mawili au moja. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mkoa, mimi nina kero. Kero yangu ni kwamba mimi ni mwanachama wa chama cha msingi Limanga AMCOS kilichopo ndani ya kijiji cha Maputi, kata ya Maputi. Chama hiki kilishasajiliwa rasmi kupitia namba 1183. Lakini baada ya chama hiki kusajiliwa, chama kina mipaka yake ya kufanya kazi kwenye eneo la chama. Na chama hiki kilijigawa kutoka kwenye chama cha msingi Limanga AMCOS. Lakini baada tegemeo AMCOS. Baada ya chama hiki kujigawa, tukawa kinafanya kazi kwenye eneo lake la chama. Lakini baada ya muda chama cha msingi tegemeo AMCOS ikawa imewekwa kwenye kikonyo kwenye eneo la chama cha Limanga AMCOS. Baada ya kufuatilia kwa muda mrefu, tukafika hadi kwa afisa ushirika wa wilaya ambaye anaitwa Innocent Mahundu. Yeye akatukwamisha. Moja kwa moja tukafika kwa mkuu wa wilaya. Pale yeye alimpigia simu, akafika ofisini, akasema nenda kamaliza hili tatizo. Akaandika barua ya kutoa kile kikonyo kwenye eneo la chama cha msingi Limanga AMCOS. Lakini baada ya siku mbili tatu akaandika barua kuruhusu chama cha msingi tegemeo kufanya kazi kwenye eneo letu la chama cha msingi Limanga. Lakini furukuti ilianza, ilikwenda hadi leo hii. Hadi leo hii tunapozungumza. Msimu uliopita kikao cha kazi kama siku ya tarehe 28 Newala, kwamba aliagiza Innocent Mahundu kwamba chama chochote kifanye kazi kwenye eneo lake la chama. Lakini baada ya kufanya biashara chama cha msingi tegemeo bado mzani ukawa unabaki konyo kile, kwa maana biashara ikawa inafanyika kwenye eneo la chama cha msingi Limanga AMCOS. Isitoshe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba kikao cha kongomano kama sikosei cha tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu, mwenyekiti wetu wa Limanga AMCOS nadhani kwenye hoja hii alitoa kwenye kikao hicho kongomano, lakini bado nina mashaka kwamba bado kulingana na yule afisa shirika na mazingira yake alionayo kwenye chama chetu hiki au kiujumla, sidhani kama yale maelezo ambayo mwenyekiti wetu wa chama cha msingi Limanga yatatekelezwa ipasavyo, siamini kabisa.
Mheshimiwa ndugu mkuu wa mkoa, salufa tupe kwa wakati, tupulize mikorosho, tupate hela, tufanyie biashara. Mnapoleta salufa ile wakati muda umeenda, ndio maana tunafeli. Korosho tupate kwa wakati. Hilo ndio kero langu kubwa. Maputi safi.
Nimeona katika kata za wenzangu karibu nyingi wamepata katika zile shule kongwe wamepata majengo mapya, lakini ninachoshangaa katika kata yangu mimi ya Maputi nina shule kongwe mojawapo kama Mazoezi, Mtongwele, Kadengwa, Mitanga, hatujapata jengo lolote lile la kisasa. Kwa hiyo naomba majibu hayo.
Kwamba katika mmoja maeneo ambayo kuna shule kongwe ni pamoja na kata yetu Maputi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali ya awamu ya sita, moja maeneo ya kipaumbele ni kuboresha shule kongwe. Ni moja kipaumbele ya serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yuko makini kwenye elimu na kwenye afya ambayo nasimamia mimi kama mkurugenzi. Mwaka wa fedha uliopita 2021, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu mipango lazima ipangwe katika nchi nzima, tunapanga kipaumbele. Mwaka uliopita 2021 tuliweza kupewa milioni 100 kwa shule kongwe ya Mnyambo, shule ya msingi, kwa ajili ya kuboresha ile shule irudi katika utaratibu wake mzuri. Na kutokana na hali halisi ya majengo yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulibidi tena tuombe kwamba tuombe tujenge madarasa mapya, kwa sababu madarasa hayo pale yote yalikuwa hayafai kukarabati. Tungetumia fedha zile bila tija. Bahati nzuri serikali ya awamu ya sita ikaturuhusu, tumejenga madarasa matano na ofisi 2. Kwa hiyo sasa ile shule imekaa vizuri kama kawaida.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kabisa kwamba eneo la maji Mitema liko katika karibu sana na mahali hapa, mahali ambapo wanastahili sana kupata huduma hii kwa ukaribu. Hata hivyo, changamoto kubwa inayotukabili katika swala la maji, kwanza ni uchakavu wa mitambo iliyopo.
Hapa wilayani kwetu tuna mitambo ya aina mbili. Mtambo wa kwanza ulifungwa mwaka 1954, mtambo ambao unasukuma maji kutoka eneo la ni mtambo wa maji Makonde unaosukuma maji kutoka Mkunya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtambo ule umechakaa sana na ilifika wakati ambapo katika kipindi cha wiki tatu mfululizo hakuna tone la maji lilosukumwa kutoka pale. Hali ilikuwa mbaya sana. Ilifika mahali ambapo kwa kweli vijana wetu wa bodaboda waliacha kazi ya kusafirisha abiria wakawa wanafanya kazi ya kubeba maji, kwani bei yake ni kubwa zaidi kuliko kusafirisha abiria. Pamoja na hilo, mtambo wa pili ni huu ambao umefungwa hapa Mitema. Huu ndio tunasema wa karibuni, nao ni wa mwaka 1984. Mahitaji ya maji katika mji wa Newala kwa siku ni mita za ujazo milioni 15 kwa siku. Lakini uwezo wa mashine zote mbili kama zikifanya kazi kwa usahihi na uwezo wote ni mita za ujazo milioni 9. Kwa hiyo hilo tatizo la kwanza. Lakini bei yake, mita hizo za ujazo zinapita katika mtandao wa maji uliochoka wa miaka mingi umetoboka. Kwa maana hiyo, kiasi cha maji kinachopotelea njiani ni 45% ya maji hayo. Yaani sawasawa na lita za ujazo milioni 4 zinapotelea njiani. Hali hii ni mbaya, wote tumepiga kelele, tukashirikisha wabunge na tuliwahi kumuita waziri wa maji kuja kuona changamoto hii. Waziri wa maji alitusaidia kutuletea mashine pampu 6 mpya za kusukuma maji, na pia tukapata miradi mingine midogo midogo ya maji ambayo ndio tulioanza kutengeneza katika ukanda unaozunguka mji wa Newala.
Na kutoa rai kusiwe na mabush lawyers ambao wanavyoambiwa waende wakatoe elimu kwenye ngazi za vijiji juu ya kuorodhesha mikorosho yao, na wao wanatoa elimu ya kwao. Wako watu ambao wameogopa kutoa takwimu za mikorosho yao wakiaminishwa kwamba takwimu zile zinaenda kuchukuliwa kwa ajili ya wao kulipishwa ushuru na serikali. Wako ambao wametoa takwimu chache, lakini wamekuja kuanza kusikitika baada ya kuona wenzao waliotoa takwimu sahihi wanapata salfa nyingi kuliko wao. Ndio wakatubainishia kwamba walipita baadhi ya maafisa kilimo wakata wakawaaminisha vitu vya uongo, na kwa maana hiyo wanajutia. Sasa kabla ya kujutia, niendelee kuwasisitiza tusikubali kupokea taarifa ambazo hazina ukweli. Na viongozi hawa ambao tumewaamini, mkiwatilia mashaka na taarifa zenu, pandeni ngazi ya juu yake, kwa sababu nyinyi nanyi mnawaamini mkiamini kwamba ni taarifa sahihi, kumbe na wenyewe nao wanawaletea matango pori. Waswahili wanasema matango pori.